Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Lengo hasa ni kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Utakuwa nami Akida Kilango, na hapo baadaye kidogo nitaungana na mchambuzi kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri katika michezo miwili ambayo imepigwa siku ya leo katika ligi kuu ya NBC. Walima Zabibu Dodoma Jiji FC wametoka suluhu dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao umechezwa usiku huu uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Mara baada ya kukamilika katika mchezo huo, mwenzetu Aidan Mlimila amezungumza na makocha wa timu zote mbili mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Ungana hapa na mchambuzi wetu James Samuel. Lengo hasa ni kuweza kutazama kile ambacho kimeweza kupatikana katika mchezo huu. Karibu sana James.
Asante.
Kubwa kwa yule ambaye aliutazama mchezo huu, yawezekana alikuwa akitazamia kwamba Azam FC wangeweza kuendeleza rekodi yao nzuri ambao wameianza katika msimu huu wa 2023-24 kwa kupata matokeo katika kila mchezo walioingia, lakini hali imekuwa tofauti.
Yes, pasipo na matarajio ambayo hali imekuwa tofauti kwa Azam FC. Wanadondosha alama kwa mara ya kwanza msimu huu baada ya michezo yao mitatu ya kwanza kuchezeka pale Chamazi. Wanatoka nje kwa mara ya kwanza na wanaangusha alama mbili wakichukua moja. Lakini ilikuwa ni mchezo mzuri, ukiutazama ni mchezo mzuri, ulikuwa unastahili kuifunga siku kwa wanamichezo kwa siku ya leo. Uwanja ukiwa mzuri kabisa, lakini unatazama pia mazingira na mashabiki walivyojitokeza. Kwa ni mechi ambayo kipindi cha pili Azam waliichukua kwa asilimia kubwa baada ya kufanya mabadiliko mara kadhaa. Tuliona baada ya Yaniki kuumia kwenye midfield akaingia Ayub Lianga, kazi mfanya nzuri, lakini isivyo bahati pamoja na yote, lakini kuna goli ambalo lilikuwa ni halali kabisa dakika ya 53, pasi ya Idris Mbombo anaenda kufunga bwana mdogo Lusajo Mwaikenda, lakini line akanyanyua kibendera. Kwa mimi na faida ya marejeo ya picha, lile ilikuwa ni goli halali pale. Wali refa mshika kibendera namba 2 aligafirika.
Bila shaka kwenye kipenga cha mwisho Othman Kazi ataweza pia kulizungumzia hilo kwa undani zaidi.
Yes, lakini hata sisi tumetazama kwa ujue, faida ni kwamba kamera ilikuwapo engo nzuri na sisi tuliweza kuona kwa faida ya picha ya marejeo ilikuwa ni goli halali, lakini tulikuwa tunagusia kwenye analysis kwa muda wote. Kasi ya mchezo ni kama ilikuwa inamkimbia hivi mwamuzi wa mchezo wa leo. Inawezekana ni mechi yake ya kwanza kubwa au level yenye ushindani, pressure ikawa kubwa, kuna maamuzi ilikuwa anayatoa. Hili ndio nilikuwa nazungumza. Tazama, hii haihitaji Osman Kazi. Umenielewa? Angalia hii line. Yaani huyu aliyekuwa huku tayari kashavuka kwenye huu mstari na kaingia kwenye eneo ambalo lilikuwa hivyo. Kwa hiyo was clear goal. Alikuwa na doubt yoyote.
Lakini tukitazama labda kwa maamuzi baadhi ambayo mshika kibendera alikuwa akiyafanya, kuna mpira mmoja ambayo Sidibe nadhani alikuwa akiingia kuna mchezaji aliingia akiwa yes, alikuwa na dhamira pale.
Yes, aka slide akakosa mpira, yeye akanyanyua.
Ilichoangaliwa ni dhamira kwamba alikuwa amekusudia ama ni kipi kilichotokea, kwa sababu hakumgusa
Kwa tafsiri ya mwamuzi wa kati akuona kama kuna shida, lakini mwamuzi wa pembeni alinyanyua kibendera na mwamuzi wa kati akakataa. Kwa hiyo akaendelea, lakini baadaye akaja kumsikiliza na akaamua kujiridhisha na kile ambacho yeye alikuwa amesema, akasema kwamba ilikuwa faul. Na ni kweli kuna wakati mwingine unaweza ukadhamiria kufanya madhambi na usimkute yule uliomdhamiria. Kwa hiyo kusudio ndio tutalifanya, tutaenda kuhukumu.
ambalo limeweza kumhukumu.
Sio lazima kila mpira ambao mtu labda anamfika mtu ndio iwe ni faul, lakini wakati mwingine ukikusudia kufanya madhambi na mwamuzi akitafsiri hivyo ipo hivyo. Lakini pale licha ya kwamba alikataa akaruhusu mpira uchezwe, nilishangaa kwa nini alirudi tena kwake na akakubaliana na kile alichomwambia.
Naam, huyo ni James Samuel na tutakuwa naye tena hapo baadaye kidogo. Goli pekee la kiungo mshambuliaji Edward Songo limeipa ushindi JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa FC ambao umechezwa leo jioni uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Kasisi Costa ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusiana na kile kilichojiri katika mchezo huo.
Ni ushindi wa kwanza kwa JKT Tanzania wakiwa nyumbani, ambapo hii leo wameutumia vema uwanja wao wa nyumbani kwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mashujaa FC, wote wakiwa ni vijana wa CDF nchini Tanzania, ambapo dakika 90 za mwamuzi Omari Mdoi kutoka jijini Tanga zimeweza kuhitimishwa hapa kwa JKT kuibuka na ushindi. Mara baada ya mchezo huu, nimepata fursa ya kuzungumza na mwalimu wa Mashujaa FC ambaye ameelezea namna mchezo Ulivyokwenda.
Sisi kilichotukosi leo ni uchovu, kwa sababu tukumbuke tumefika jana na leo game hatukuwa vizuri sana. Kwa hivyo ni mechi ambayo imechangia vile vile, safari ilikuwa ndefu, tumetoka Namungo tumefika jana hapa nadhani asubuhi. Kwa hivyo hali ilikuwa si shwari. Kwa hiyo tumepambana kwa kadri ya uwezo wetu, lakini makosa madogo madogo ambayo ndio wametuharimu, kwa sababu dakika nyingi sana tulikuwa tunashambulia, tunashambuliwa, tunashambulia, lakini kilichotokea zaidi ni kujisahau.
Mashujaa walikuwa wanacheza nje sana pembeni, wakategemea sana flanks kuliko ndani. Kwa hiyo wakategemea mipira mirefu sana kutokea kwenye wings zao. Hicho kikubwa tunasema tunapoongea vijana wetu kwa sababu wamecheza ndani ya maelekezo kwa 100%. Sisi tulikuwa tunaamini Mashujaa timu yao wanategemea sana mipira mirefu. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na plani yetu ya pili pindi hao Mashujaa watakapochoka kupiga mipira mirefu, sisi nani tumuingize ili aweze kusponchi mipira yetu na hatimaye tupate bao. Na hilo limefanikiwa na tumefanikiwa kwenye hilo.
Kutoka katika dimba la CCM Kambarage hapa mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam Sports.
Miongoni mwa mambo James ambayo George Mketo aliyazungumza jana ni kuhakikisha kwamba leo timu yake inatibua mwiko wa Mashujaa FC kuto kuruhusu nyavu zao kutikiswa, na hilo limefanikiwa.
Yep, limefanikiwa kwa JKT. Wanashinda mchezo wao wa pili, lakini wa kwanza kwenye uwanja wao wa nyumbani tunasema. Lakini ukiangalia mechi kwa kiwango kikubwa toka mwanzo ilikuwa ipo kwenye mikono yao. Mara nyingi walikuwa wameikamata mechi, na fakta kubwa zaidi ambayo ilisababisha hilo ameizungumza mwalimu Abdalla Baresi. Kutoka Ruangwa mpaka kuingia Shinyanga ni almost kilomita 1500 umezitumia. Sasa ni mwendo ambao wamesafiri na basi, na amekwambia kabisa wao wamefika jana asubuhi. Kwa hiyo recovery amefanya muda gani? Amefanya maandalizi ya mchezo kwa muda gani? Ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa na athari kwake, na ameenda kucheza mwili, mechi ilikuwa inajionyesha. Akili inaweza ikawa inataka lakini miili haitaki.
Mwili hauhitaji.
Kuna baadhi ya maeneo unaona wachezaji wake hawawezi kufika, yani hawafunguki. Kwa hiyo ikawa inamlazimu kwenda nao taratibu taratibu, hata kujaribu kupolezesha ile kasi ya mechi ili aendelee ku keep kile ambacho alikuwa na keep. Bahati mbaya au nzuri kwa JKT ni kwamba wao waliweza kutumia hiyo opportunity dakika za mwishoni hivi, goli ambalo lilifungwa na Edward Songo kwa pasi ya Daniel Yanga inawapa alama tatu muhimu, na leo wamefanikiwa kulinda kwa sababu mechi iliyopita na Kagera Sugar walifunga goli la penalty dakika ya 90 plus, lakini wakiwa kwenye kilele cha furaha, wanajikuta hawalindi vizuri.
Cha furaha.
Kagera wanarudi mchezoni kwa kuchomoa lile goli kwa kupitia Gaspar Mwaipasi.
Na hilo limeonekana katika timu kubwa zinakuwa zinashinda, lakini zinakuwa zinashindwa kulinda kile alichokifanya. Kwa JKT hii sasa unaitazama vipi James, ukizingatia kwamba mpaka sasa wameshashinda michezo miwili katika michezo yao iliyocheza, ikiwa wamepanda ligi katika msimu huu?
Na bado wana shughuli ya kufanya, bado wana kazi ya kufanya. Ni timu ambayo ni ilikuwepo kwenye ligi kwa muda fulani na wachezaji ambao ukiwaangalia ni wachezaji ambao wanafahamika na kwa ukubwa wanacheza. Mwalimu atakuwa anaendelea kufanya assessment. Hii ndio miongoni mwa mechi ambayo unaweza ukasema 100% mambo yamekaa vizuri upande wako, kwa sababu umefunga na hujaruhusu, na walifanya hivyo kwenye mechi ya kwanza. Lakini tofauti na mechi ya kwanza, kwenye small details, hii mechi ndio mechi pekee ambayo JKT hawakutoa fursa kubwa kwa timu pinzani kuwashambulia. Hii na ya Kagera Sugar inawezekana kuna improvement kwenye eneo lao la ulinzi, kwamba makosa hayakuwa mengi, tofauti na mechi ambayo walicheza na KMC wakafungwa, tofauti na walivyofungwa na Yanga, na tofauti na walivyoshinda na Namungo.
Yanga.
Walishinda tu, lakini makosa waliyafanya mengi ambayo kama Namungo angeadhibu basi tungekuwa tunazungumza kingine. Lakini kwenye hizi mechi Malale anaweza akakaa akaona kwamba kuna mwanga na uona kwenye timu yangu kwamba tuna uwezo wa kuzuia vizuri na tunaweza tukatengeneza nafasi chache na tukazitumia. Kwa hiyo anaona njia yake nzuri, lakini sasa uko mbele inategemea na wenzako watavyokuwa wanakustad na kuja kukupa kile ambacho wewe labda ukitarajia au baada ya kukuona, kwa sababu si ndio ligi iko mwanzoni hapa, ni mechi 5 katika 30.
Neno zuri la kusema, naweza kusema kwamba kwa yule ambaye anatutazama endelee kulipia kisimbuzi chake kuendelea kushuhudia uhondo wa ligi kuu ya NBC.
Yes, na kufuatilia ofa zinazoendelea.
Naam, shukrani sana James.
Asante.
Naam, huyu alikuwa ni James Samuel ameweza kutupitisha katika michezo miwili ambayo imechezwa katika ligi kuu ya NBC siku ya leo. Wajukuu wa Mbogomaji Ihefu Sports Club wapo tayari kwa mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya mabingwa watetezi Yanga utakaochezwa uwanja wa Highland Estates Ubaruku Mbarali Mbeya. Kocha msaidizi wa Ihefu Zuberi Katwila na mchezaji Rashid Juma wamezungumzia maandalizi yao.
Kesho tunacheza na timu ya Yanga ambao kuwa wao ni walikuwa machampion katika msimu ulioisha. Kwa hiyo tunajua tunacheza na timu ya aina gani na katika upinzani wa aina gani, kutokana na kile ulichokieleza kwamba msimu uliopita walipata matokeo ambayo kwa sio mazuri kwao na kuweza kuharibia katika jambo lao ambalo walikuwa wanaendelea nalo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaangalia jinsi gani ya kutafuta pointi tatu. Hivyo vitu vingine huwa kwa havina nguvu sana, kwa maana mpaka upate matokeo ndo unaweza ukawa na jambo lingine unaweza ukaliongelea. Kama watu wataona matokeo yetu yamekuwa mazuri, basi tutakuwa na mwendelezo huo. Lakini yote na yote, pointi tatu kwetu ni muhimu, na ukikosa tatu basi tupate angalau hata moja, kutokana na hii ni raundi ya nne na tumeshacheza mechi tatu, tunashinda mechi moja, zingine mbili tumepoteza. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa wa kupata alama tatu katika mchezo wa kesho na kuweza kuwa na mwendelezo mzuri katika ligi ambapo kwa itaendelea.
Sisi kama wachezaji, mwalimu ameshafanya kila kitu kwetu sisi, na maana kazi ni kwetu sisi kwa kuonyesha kile ambacho tunaelekezwa na walimu wetu. Mchezo wa kesho utaamuliwa na wachezaji wakubwa ambao wanauelewa, wapo timamu, wanaweza kufanya vizuri. Sisi kama wachezaji tumepata wasaa wa kukaa kwa pamoja na kuzungumza kuhusu mchezo wa kesho kwamba tujitolee tuweze kufanya vizuri. Muhimu tupate pointi tatu, kama itashindikana tuweze kupata pointi moja.
Namna sasa moja kwa moja tuungane na Aidan Mlimila ambaye amezungumza na makocha wa timu zote mbili kuhusiana na mchezo ambao umemalizika muda mchache uliopita, Dodoma Jiji FC dhidi ya Azam FC.
Coach Kasim Liogope, kocha, nikupongeze au nikupe pole kwa hii pointi moja?
Si haba, japo walikuwa malengo kupata pointi tatu. The way tulivyoanza tuliwasoma Azam vizuri. Azam ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na kuna mbinu ambao wanaitumia ni ngumu kuweza kutegua mtego wao, lakini sisi tuliwafuatilia vizuri sana mechi zao mbili za mwisho. Tumegundua kitu ambacho wanachokifanya, wana namba kubwa sana ya viungo, lakini wanaongezewa namba na mafubeki wao. Timu ikiwa wanatoka waga mara nyingi nasa. Leo nimemwona Lusajo anacheza, anaingia ndani, anaongeza nguvu. Kwa hiyo na sisi tumeona tumeanza na viungo watano, lakini nyuma ya washambuliaji wetu tumewaweka viungo asilia Emmanuel Martin pamoja na Meshak, lengo kuwafanya wale mafulbeki wao ili wasije. Tukafanikiwa katika mpango wetu wa kwanza, tukadominate game hasa kipindi cha kwanza, tukawa na nafasi pia kupata goal, lakini kwa bahati mbaya tukarudi katika kipindi cha pili, wenzetu wakajua mbinu zetu, tukaona wamebadilika, na baada ya kubadilika wakaja na mpango wao wa pili, kuanza na washambuliaji watatu juu. Tumemwona wamemuingiza Nado, wamemuingiza na Ayubu Lianga, ni watu ambao wanakimbia wanakwenda sana pembeni. Kwa hiyo na sisi tukaona okay, tukafanya mabadiliko, tukaingiza ma natural fullback hasa kwa upande wa kushoto ili kuweza kuwazuia ili wasije, na kweli tukafanikiwa. Mwisho wa siku game imeisha sare.
Coach, for the first time since the start of this season, your team fails to take maximum points in NBC Premier League match. What do you think didn't go according to plan?
But we knew before the game that it will be difficult. Yeah, it's always difficult to play here. So we saw a game with first half with a big intensity, for the big fight in the first half for the two teams. And after that, it was a little bit less in the second half. We tried to control more the game in the second half. We tried to play more because it was not what we want in the first half. But it's like that. Of course, we are disappointed because we didn't take 3 points. But then we have some positive aspects after this game. It's a clean sheet for us away. It's always good to take. And we can see that the mindset of our players is different now. They fight a lot, they run a lot, they work hard. So
Wenzetu huyo Aidan Mlimila alivyozungumza na makocha wa timu zote mbili. Lakini kwa sasa tupate kwanza mapumziko, nitakaporejea bado yapo mengi ya kukufahamisha. Nikushukuru kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC kesho utaanza saa 1 jioni uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, kati ya wenyeji Kagera Sugar dhidi ya Namungo FC. Makocha wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo.
Tunataka tuianze kwa kushinda point tatu ili tuwe na mwendelezo mzuri, kwa maana mechi ya kwanza tumepata ushindi na hii ya pili sasa tunacheza nyumbani. Baada ya hapa tutakuwa tunasafiri mikoani. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi wao kama walivyokuja. Tuna appreciate kwa effort ambayo tuliona, kwa support ambayo walitoa. Kwa hiyo tunawatambua sana na tunawashukuruni sana.
Na tunawakaribisheni waje kwa wingi siku ya kesho, waje kuona mchezo, na tuna imani tutawapa furaha siku ya kesho, tutaweza kupata ushindi wa point 3.
Kwa mazoezi ya mwisho tumefanya leo na mwalimu, kila mtu yuko vizuri. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu kesho tuamshe salama, yeyote atakayepata nafasi aweze kuwakilisha nembo ya Kagera Sugar na tuweze kupata pointi 3.
Tuna kikosi kizuri, mechi za nyuma tumefanya vizuri katika uchezaji wa kwetu, lakini naweza sema kama tumekosa bahati wala tumekosa nafasi mingi za kufunga. Hicho ni vitu vyenye tunapaswa kuzingatia kesho, kubakia na balance nzuri katika kushambulia na kufunga na pia kutumia nafasi zenye tunapata kufunga magoli juu tuhakikishie tunatoka huko kwenye tuko.
Kama Namungo mpaka sasa hivi katika ligi hii, na sisi pia ni moja wapo ambao hatujapata ushindi, lakini hatujakata tamaa, na kocha wetu Shedrack Kaze na technical bench kwa ujumla wanajitahidi kutupa nguvu na kutupa moyo na kutupa maelekezo ya mazoezi kadri jinsi inavyozidi kwenda, ili tuweze kuwa na imani ambayo tutaweza tukapata goli na tukapata ushindi hata huko ugenini vile vile.
Mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wametamba kushinda mchezo wa kesho dhidi ya Ihefu Sports Club, huku wakieleza kuwa mchezo huo ni wa kulipa kisasi kutokana na kipigo walichokipata msimu uliopita uwanja wa Highland Estate na kuvunja unbeaten yao iliyoishia mechi 49.
Kwanza watu wa Ihefu, watu wa Highland Estate wanatakiwa kujua kwanza kisasi ni haki kwa Yanga Afrika. Ni Yanga ambayo tulikuwa tunatafuta unbeaten ya 50 kama sikosei. Tumefika pale Highland Estate, shughuli ikaharibika, unbeaten run ikaishia pale ya game 49. Tunaenda Mbarali this time tukiwa na timu nyingine, mwalimu mwingine, aina ya mchezo ni mwingine. Kipindi tunaenda Mbarali pale tulikuwa na mwalimu Gamondi, mwalimu Nabi. Kipindi cha Nabi ni ile Yanga ambayo ilikuwa inategemea transitional pass kutengeneza magoli, lakini hii Yanga ni Yanga ambayo setup ya goli inaanzia kwa goalkeeper mpaka kwa forward line ya Yanga Afrika.
Ihefu mnajua kama ndio timu ambayo tulikopona, kama ni kisasi, ndio timu ambayo tuna kisasi nayo, kwa sababu ndio timu ilikuja kuharibu shughuli yetu baada ya unbeaten 49, wao wakaja kuivunja, na kesho tunarudi tena nao dimbani, tunaenda kuwakabili. Kwa hiyo ni lazima kwanza attention, najua viongozi kwa wachezaji, attention kubwa ni kwamba watu ni watu ambao tulimalizana nao kwa ubaya, na tunaenda kukutana nao, tunakwenda kuwakabili katika njia gani.
Hatuendi kusimamisha mnara 5G, tunaenda kulipa kisasi, lakini hautokuwa mchezo mwepesi. Kwa mashabiki ambao wanatembea na matokeo mfukoni, wasidhani kwamba wanaenda kuwafunga Ihefu magoli zaidi ya 5 au magoli zaidi ya 3. Hapana, Ihefu sio wale Ihefu ambao tunawasemea oya oya, ni Ihefu ambao ni timu ambao wameimarisha zaidi kikosi chao upande wa wings na upande wa mabeki. Kwa hiyo tushuke tukijihadhari na tuenda kuheshimu opponent wetu.
Nao mashabiki wa Simba wametamba kushinda mchezo wao wa Alhamisi ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons utakaochezwa uwanja wa CCM Sokoine jijini Mbeya.
Utakuwa ni mgumu sana sababu Tanzania Prisons pale kwao panakuwaga sio parahisi sana, ila na imani Simba kama atapata matokeo atatumia ule ukubwa wake ili aweze kupata matokeo, lakini huwa ni pagumu. Baba Isaya ni kocha mmoja mzuri sana, huwa akubali kirahisi rahisi kufungwa pale nyumbani kwake.
Prison bado ndio wanaenda wanajikongoja. Sasa na kucheza na mtu ambaye anajikongoja afu kwake yawezekana ndio anataka kukutolea umaarufu, kwa hiyo inabidi na wewe ufanye nini? Ujiandae. Kwa hiyo in short naona mchezo utakuwa ni mzuri kwa timu yangu, nadhani kila kitu kiko sawa. Sasa hivi ni momentum tu ya mashabiki, inatakiwa tuungane tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kutetea mataji yote ambayo tuliyopoteza, na mojawapo likiwa ni hili hapa.
Mchezo wa Tanzania Prison ni mgumu. Mgumu kwa kuwa Prison wanacheza kwa kufika sana miguuni. Na si tunaomba mpira ni kama mtu mwingine anatafuta maisha yake. Prison watulie, wacheze mpira, watu wa Mbeya wafurahikiwe mpira wa Simba na Tanzania Prison. Isije ikawa tena vurugu uwanjani, watu wanacheza ovyo, wanaenda kuumizana, sababu mpira ni sehemu ya maisha ya wale wachezaji ambao wanaocheza. Kwa hiyo mimi nasema mechi yetu ni ngumu, lakini mwisho wa siku Prison wafanye watakapofanya, Simba tunahitaji pointi 3 kutoka kwao. Hilo na ndo la muhimu na ndo tulojipanga nao wana Simba.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Veronica Kesi amezindua mchakato wa ujenzi wa uwanja wa gofu utakaokuwa na ukubwa wa hekari 30 utakaogharimu shilingi milioni 200 na unatarajiwa Kuleta watalii wengi zaidi na hamasa katika mchezo huo.
Mchezo wa gofu, ndugu zangu, ni mchezo ambao unavutia. Yaani mtu anaweza akasafiri hata kutoka Kenya, kutoka Ulaya, anakuja hapa tu kwa ajili ya kuja kucheza gofu. Kwa hiyo ni fursa zinazidi kufunguka kwa Wanairinga. Baraka hii Wanairinga tusiipoteze, tusiichezee. Niombe tutoe ushirikiano wa kutosha katika ujenzi huu utakapokuwa unaendelea, lakini pia na sisi tuanze kujiandaa sasa kwa ugeni mkubwa huu utakaokuja.
Kwenye magolf course na wao watacheza mashindano ili kutusaidia ku raise income ya kutengeneza uwanja huu. Watu wengi sana wana hamu sana kuona huu uwanja una take off.
Tunatafuta wawekezaji na tunatafuta wadau, umenielewa eh? Na eneo hili bahati nzuri sana hata sisi halmashauri alikuwa la kwetu, lazima ujue historia yake. Ile eneo sisi wenyewe tumepewa na Wizara ya Utalii.
Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango na nikuibie siri tu nikuambie kwamba dishi la Azam TV sasa linapatikana kwa 99,000 tu.